Na tukiachana na hilo ni kwamba chama cha mawakili nchini kinatarajiwa kukutana siku ya Jumatatu kutatua mzozo uliopo kati ya wanachama wa LSK.
Mzozo huo uliibuka kufuatia kuteuliwa kwa wakili Profesa Tom Ojienda kuwania uanachama wa huduma za mahakama JSC. Vuta ni kuvute ikatokea baada ya chama cha mawakili na LSK kukabili ama chama cha mawakili LSK kukabiliana na wakili Tom Ojienda pamoja na Gathii Irungu kuwania nafasi kutaka JSC licha ya wawili hao kukosa kutimiza mahitaji wanavyotaka kisheria.
Na wakili Tom Ojienda anakabiliwa na madai ya kukwepa ushuru mahakamani na hivyo kukosa cheti cha kuzingatia ulipaji ushuru. Gathii Irungu kwa upande wake anasemekana kuwasilisha ombi lake la kuwania uwakilishi katika tume ya JSC baada ya muda wa kufanya hivyo kukamilika.
What happened thereafter was that in the absence of any vetting, the five candidates, one of whom was not compliant in any way whatsoever, were all cleared. This led to the list that was circulated to the membership, clearing all the candidates. Since the list was released, the Law Society has received several complaints from the members. In a nutshell, that the due process of the law must be obeyed and the rules of the game should not be changed midway. There has also been an online petition requesting the Law Society Council to review its decision and uphold constitutionalism and the rule of law. That petition, as we speak, has over 350 colleagues and members of the public, I presume, who have implored us to reconsider its decision. Now, I have taken this step as President of the Law Society to convene an emergency Law Society Council meeting on Monday at 11 a.m. And I have also requested the Senior Counsel convener to provide three senior counsels to give us guidance on the matter on account of the sensitive nature. On Monday, the council will deliberate and consider all the five candidates who should be vetted in accordance with the Constitution, the applicable laws, and the Law Society Electoral Code of Conduct.